Mpenzi mtazamaji wa Aletius Diocles TV, haya ni mahojiano ya moja kwa moja na makatibu wa Chama cha Mapinduzi. Kama ambavyo unatazama katika runinga yako hapa, wanakwenda kueleza kile ambacho kinajiri katika siku ya leo. Fuatana nasi katika mazungumzo haya. Na sasa tunaanza na katibu wa Chama cha Mapinduzi wa kata. Karibu na ujitambulishe na utueleze nini ambacho kinajiri siku ya leo.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Zaini Elias Maganga, katibu wa CCM kata ya Nkwenda. Wapenzi wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wa kata ya Nkwenda,
Sawa.
napenda kuwataarifu kuwa leo tarehe 18 mwezi wa 9, mwezi wa 8 ni siku muhimu kwetu Chama cha Mapinduzi, ikiwa ni tukio la kwenda kuchukua fomu ya kugombea nafasi ya udiwani kwa mgombea wetu ambaye ameteuliwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wapenzi watazamaji pamoja na wanachama wote, tunapenda kuwaalika nyote kwa umoja wenu tushirikiane ili tuweze kwenda kwa pamoja kwenye ofisi za uchaguzi kata ya Nkwenda ili mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Edward Kubalyenda Katunzi aweze kuchukua fomu ya kugombea ili tutimize wajibu wetu kama maelekezo ya serikali yanavyotuelekeza.
Kama ambavyo unasikia kile ambacho katibu wa chama anakueleza hapa kuhusiana na swala ambalo linakwenda kujiri siku ya leo katika viunga vya kata ya Nkwenda. Lakini hapa tupo katika ofisi katibu, watu wengi wanajiuliza kwamba leo ni siku ya kuchukua fomu, kwa sababu kuna watu wanajua fomu zimekwisha chukuliwa, labda inakuwaje tena leo tunaambiwa kwamba ni siku ya kuchukua fomu?
Kalenda inaonyesha fomu zimeanza kuchukuliwa toka tarehe 14 na mwisho ni tarehe 27. Kwa sisi Chama cha Mapinduzi tumejiwekea utaratibu wetu kwamba tutachukua fomu siku ya tarehe 18, tunaileta tunaijaza, alafu tutapanga tena siku ya kwenda kurudisha hiyo fomu, na pale tutakapokuwa tunarudisha tutawataarifuni wanachama wote na wananchi wa Nkwenda ili wafahamu ni siku gani tunaenda kurudisha fomu. Kikubwa tunazingatia tusiende nje ya ratiba ya serikali wanavyotuelekeza.
Kuna watu labda wanakuwa wanaoji kuhusiana na mchakato ambao unatumika kwa sasa. Vipi katika swala la mchakato wa uchukuaji wa fomu kwa kata ya Nkwenda, hali ilikuwaje mpaka anapatikana Edward Kubalyenda Katunzi? Hali ilikuwaje tangu mchakato unaanza hadi leo?
Kwanza mimi ni shukuru chama chetu, Chama cha Mapinduzi, chini ya mwenyekiti wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna walivyosimamia utaratibu mzima wa kuwapata wagombea wetu wa Chama cha Mapinduzi. Sisi kama ngazi ya kata ya Nkwenda kwa kweli tunaipongeza sana jitihada ambazo zimefanyika hasa kwa viongozi wetu wa juu kuhakikisha wanateulia mgombea ambaye wanachama wote wa kata ya Nkwenda waliona yeye ndo anafaa kuongoza kata yetu ya Nkwenda ili aweze kutuletea maendeleo.
Sisi kama vijana, ndoto yetu kubwa ni kuhakikisha tunapata viongozi ambao wanajali maslahi ya vijana. Unatuambia nini kwa Edward Katunzi Kubalyenda kuhusiana na yale ambayo vijana tunafikiria kuyapata?
Edward Kubalyenda ni diwani ambaye amemaliza muda wake 2020 hadi 2025. Kwa hiyo sina mengi ya kumzungumzia, kikubwa yeye yale aliyoyafanya 2020 hadi 2025 yamemfanya wanachama wazidi kumwamini na kuweza kumchagua tena, maana amefanya makubwa, ameibadilisha kata yetu ya Nkwenda kutoka tulikokuwa kule nyuma na kufikia hadi sasa. Maana ni mambo mengi makubwa ambayo ameyafanya kwenye uongozi wake kipindi hiki kilichoisha.
Kuna swali ambalo pengine ningependa nikuulize. Swali hili linajikita katika maeneo mbalimbali hususan kwenye miradi ya maendeleo. Ni kumbukumbu gani ambayo unasema hakika hii haitasahaulika kwa wananchi wa kata ya Nkwenda ambacho Mheshimiwa Edward Kubalyenda Katunzi alifanya? Ni tukio gani au ni kumbukumbu gani unasema hii hakika ni alama ya Mheshimiwa diwani?
Kumbukumbu kubwa ambayo wananchi hawezi kuisahau, Edward Kubalyenda kipindi anaingia madarakani alikuta barabara zote za mitaa zikiwa ni mbovu. Kwenye kipindi chake amehakikisha barabara zote anaziacha zikiwa salama. Lakini jambo la pili, alikuta kata ya Nkwenda tunayo shule ya sekondari moja Amekuta tuna shule ya sekondari moja. Amejitahidi kwa uwezo wake, kadiri ya uwezo wake, na akashirikisha na wananchi tuhakikisha tunapata shule ya sekondari nyingine ya pili inayoitwa Nyaritutu Dreams. Kwa hiyo hilo ni kielelezo tosha kwamba wananchi hawawezi kusahau mambo yake aliyoyafanya.
Okay, sawa
Kikubwa wakiwa wanakumbuka yale mambo muhimu aliyoyafanya kama shule ya sekondari, kituo cha afya pamoja na stendi mpya ya mabasi.
sawa. Sasa tunaoji katika kipengele kinachowahusu vijana, pengine ni nini kumbukumbu ambayo aliwaachia, ukiachia mbali swala la shule, vituo vya afya kwa maana ya zahanati na maeneo mengine, kwa vijana ambao mara nyingi wanakuwa wanapenda mambo ya michezo, ni nini ambacho katika sekta hiyo labda alikiweka ambacho hata wewe ukitazama kama katibu wa chama unasema hakika hiki kwa vijana wenzangu kinafaa kwao?
Mimi ni jikite upande mmoja wa vijana wanaoendesha bodaboda maarufu wanaitwa maafisa usafirishaji. Kipindi anaingia madarakani alikuta bodaboda wanafanya kazi kwa shida. Polisi walikuwa wakiwasumbua mara kwa mara kwenye kazi zao. Lakini Mheshimiwa Katunzi alihakikisha vijana anaweka sehemu salama wale wanaofanya kazi ya bodaboda. Sasa hivi bodaboda wanafanya kazi kwa raha na wanajipatia kipato bila kusumbuliwa na mtu yeyote, na amewafanya wawe marafiki sana na maaskari.
Asante sana katibu wa Chama cha Mapinduzi kwa ngazi ya kata, na hapa ni katika kata ya Nkwenda. Na sasa tunamsikiliza katibu wa vijana ambaye naye atajitambulisha, lakini pia atatuambia nini.